Kuhusu swala la mishahara mipya, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitolea maelekezo siku ya Mei Mosi, lakini pia ameendelea kutolea maelekezo kupitia vikao mbalimbali, naomba niseme serikali inaendelea na kukamilisha tathmini ya kazi katika wizara na taasisi mbalimbali ili kupanga vizuri mishahara ya watumishi na motisha kwa watumishi wa umma, kila mmoja na sekta yake, hasa baada ya kuwa tumefanya upunguzaji mkubwa wa watumishi ambao hawakustahili, lakini kuwepo kwa watumishi wanafanya kazi au wanafanya majukumu yao kwenye nafasi ambazo sio stahiki yao. Kwa hiyo Wizara ya Utumishi imeendelea na kazi hiyo kwa haraka, na hasa pale ambako imeunda tume inayoitwa Tume ya Mishahara na Motisha ili kuweza kukamilisha na kuona uendelevu wa mishahara hiyo mipya kwa watumishi wote wa umma, wakiwemo hawa ambao wanaendelea kuajiriwa sasa. Kwa hiyo kazi hiyo itakapokamilika, taarifa zitatolewa, na naamini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa TUCTA pamoja na Katibu Mkuu watapata taarifa ya awali ili kuweza kuwafikishia wafanyakazi kwenye maeneo yetu. Lakini swala la kulipa maslahi kwa maana ya madeni mbalimbali kwenye stahiki mbalimbali, serikali inaendelea kulipa stahiki za watumishi wa umma kwa wakati kwa kulipa madeni hatua kwa hatua. Kati ya mwezi Julai 2018 hadi Septemba 2018, serikali imeshalipa madeni hatua ya tatu, na hatua hii ya tatu imelipa zaidi ya bilioni 184.9 za madai mbalimbali ya watumishi, na kati ya kiasi hicho serikali imelipa bilioni 49 kwa ajili ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 28,292 ambayo yanajumuisha bilioni 19.2 za sekta ya elimu ambayo ni sekta kubwa kwa asilimia 62 kwenye utumishi wa umma kwa watumishi au walimu 16,214. Serikali inaendelea na ulipaji huo kadiri madeni yanavyojitokeza, huku serikali ikiwa imeweka utaratibu wa kueleza utaratibu wa madeni hayo ya namna yanavyozalishwa na kutozalishwa ili yale yanayozalishwa yaweze kulipiwa hapo hapo, kama ambavyo tumeelekeza ndani ya serikali. Moja kati ya maeneo ambayo tunataka yatekelezwe ni pale ambako mtumishi hapaswi kuhamishwa kutoka kituo kimoja mpaka kingine kabla hajalipiwa, na watumishi wote ambao wanahamishwa wanatakiwa kulipiwa malipo yao. Watumishi wote wa ajira mpya watalipwa mshahara wa mwezi wanaoripotia kazi. Hatutakuwa tena na malimbikizo ya muda mrefu yasiyolipiwa, kwa kuwa serikali ilishaanza kulipa malipo mbalimbali kutumia mtandao au mfumo wa kifedha wa malipo unaitwa Lozo.
Tumeshatoa maagizo na miongozo kwa taasisi zote zinazohusika, kwa watendaji wa wizara, lakini vile vile kwa wadau wengine wote, kuhakikisha maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa vile vile yalivyotolewa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watendaji katika taasisi husika na hasa mifuko hiyo miwili ya hifadhi ya jamii hawapotoshi maagizo ya Mheshimiwa Rais, wanayatekeleza kama yalivyotolewa.